Mamlaka hupanga bei kwa kuzingatia mambo yafuatayo: wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta duniani, gharama za uingizaji mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga, gharama ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani, gharama ya usafiri, bima, premium hadi Zanzibar, kodi na tozo za serikali, kiwango cha faida cha uuzaji wa jumla na rejareja. Bei za mafuta kwa mwezi Disemba mwaka 2023 ni kama zifuatazo. Petroli kwa mwezi Novemba ilikuwa ni shilingi 3187, ambapo kwa mwezi Disemba itakuwa ni 2910, ikiwa ni tofauti ya lita kwa kupungua kwa shilingi 277 sawa na asilimia 9. Bei ya mafuta ya dizeli kwa mwezi Novemba ilikuwa ni 3323, ambapo kwa Disemba itakuwa shilingi 3168, tofauti ya lita iliyopungua ni shilingi 155 sawa na asilimia 5. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Novemba ilikuwa ni 3300, kwa mwezi Disemba itakuwa ni 3300, tofauti ya lita iliyopungua ni asilimia shilingi 0 sawa na asilimia 0. Mafuta ya ndege kwa mwezi Novemba ilikuwa ni 2976, ambapo kwa mwezi Disemba itakuwa ni 2973. Bei ya mafuta tofauti kwa lita iliyopungua ni shilingi 3 sawa na asilimia 0. Sababu za kupungua kwa bei ya mafuta kwa mwezi Disemba mwaka 2023, kwanza ni kushuka kwa gharama za mafuta katika soko la dunia, lakini vile vile ni kupungua kwa gharama ya uingizaji wa mafuta hadi kufikia Zanzibar. Mamlaka inawahimiza wamiliki wa vituo wote vya mafuta kuwa na mafuta ya kutosha, hata ukizingatia kipindi hichi cha mwisho wa wiki na sikukuu, na kituo kitakachokuwa hakina mafuta kitachukuliwa hatua. Aidha, mamlaka inawahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanaponunua mafuta.